Halo, karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube, na leo nakukaribisha sana katika kipindi kipya kabisa ambacho hujawahi kukiona katika chaneli yetu. Mimi naitwa Dr. Nature na leo nipo na mtaalamu wa muziki. Huyu ni Bwana Gerard Jonathan. Anatumia sana jina la Gerry DNA Music, au sio?
Yeah.
Yeah, niko sawa. Na hivyo leo tutakwenda kujifunza faida za muziki katika afya yako. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo tutakwenda kuziona hivi punde. Karibu sana.
Usipokula dawa kama chakula, utakula chakula kama dawa. Nature Care inakuchagulia leo.
Huenda umewahi kukutana na watu ambao unakuta yuko barabarani lakini mwendo anaoenda nao ni mwendo wa muziki ule T T. Au unakuta mtu yupo mbele ya skrini yake anaangalia TV au anaangalia movie, unakuta amesikitika, amesikitika kabisa. Na hiyo ni kwa sababu ya muziki. Au unakuta mtu yupo kanisani, unakuta moyo wake umeinuliwa sana, anajisikia yupo katika anga fulani hivi za mbinguni. Hiyo yote ni kwa sababu ya muziki. Muziki una athari nyingi sana katika maisha yetu ya kila siku. Lakini hasa leo tunakwenda kujifunza jinsi ambavyo muziki unaathiri au unaweza ukawa na faida kwako katika swala zima la kiafya. Faida ya kwanza, muziki unasaidia sana kuweza kupunguza msongo. Kumbuka tunafanya kazi, tunapita hapa na pale kila siku, na hivyo muziki unaweza kukusaidia kuweza kupunguza msongo, yani stress, na kukusaidia kuondokana kabisa na mambo ya depression kwa sababu ya kusikiliza muziki, hasa muziki ule ambao ni wa taratibu. Kumbuka kuna muziki ambao ni mzuri na muziki ambao ni mbaya. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza hapa. Lakini faida ya pili ni kwamba muziki unakusaidia wewe kuweza, hasa pale unapokuwa unafanya mazoezi. Tafiti zimeonyesha kwamba watu ambao wanafanya mazoezi huku wakisikiliza muziki wameonekana kuwa wanafanya mazoezi yanakuwa bora zaidi ukilinganisha na wale ambao wanafanya mazoezi bila kutumia muziki. Kwa hiyo kama labda upo gym ama upo katika eneo la wazi unafanya mazoezi ukitumia muziki itakusaidia sana. Lakini kuwa makini sana ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu kama ukisikiliza muziki na unafanya mazoezi labda karibu na barabara au barabarani kabisa, kuna hatari unaweza ukapata ajali. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa makini ukiangalia na eneo ambalo wewe mwenyewe unafanyia mazoezi. Lakini faida nyingine ya tatu ya kusikiliza muziki ni kwamba muziki unapunguza maumivu. Tafiti zinaonyesha kwamba wagonjwa ambao walikuwa wanafanyiwa upasuaji, ambao walikuwa wanasikiliza muziki kabla na baada, walionyesha kwamba walikuwa wanapunguza maumivu zaidi ukilinganisha na wale ambao walikuwa hawasikilizi kabisa muziki. Sasa hebu fikiria, unaweza kuwa umepitia maumivu fulani, hata ni kama ni ya kisaikolojia au ni maumivu ya kimwili. Kama ukisikiliza muziki mzuri taratibu, hakika nakwambia kwamba itakusaidia sana kuweza kupunguza maumivu. Faida ya nne ya muziki ni kwamba muziki unaweza kukuletea faraja. Hebu fikiria upo chumbani kwako na umejawa wasiwasi, umejawa shida, na ukaweka muziki mmoja mororo taratibu kama huu unaosikiliza. Unajisikiaje ndugu mpenzi mtazamaji? Ni kitu ambacho kinakuletea faraja ambayo ni ya bure kabisa, ambayo ni ya asili. Lakini pia muziki unasaidia kuongeza uwezo wa kufikiria. Unasaidia kuweza kuongeza IQ, yani akili ya mtu. Anakuwa na akili ambayo ni sharp kwa sababu ya muziki. Watafiti wanasema kwamba watu ambao wanasikiliza muziki huku wanasoma, au watu ambao wanasikiliza muziki huku wanafanya vitu ambavyo ni serious, wanakuwa wanavifanya vizuri zaidi, kwa sababu muziki unaweza ukaongeza uwezo wa mtu kuweza kufikiria vizuri. Muziki unaweza kukusaidia wewe ukaweza kufikiria kwa haraka, akili yako ikawa iko sharp kabisa. Lakini pia muziki mzuri unakusaidia kuweza kuondoa uoga na wasiwasi katika akili yako. Muziki unasaidia watu wasiweze kula sana, lakini wakati huo waweze kukifurahia kile chakula ambacho wanakula. Fanya hivi, kama unataka kufurahia hili jambo, fanya hivi, wakati unakula chakula chako, fungulia muziki ule wa taratibu, alafu punguza mwanga wa chumba chako, kuwe na dim light, mwanga kidogo, alafu weka muziki wa taratibu. Utakula kile chakula si kwa wingi sana, lakini utakifurahia mno kile chakula kwa sababu ya muziki. Faida nyingine ni kwamba muziki unawasaidia watoto ambao wamezaliwa wakiwa njiti. Hawa watoto wanapokuwa wanasikilizishwa muziki mzuri, inaweza ikawasaidia kuongeza uwezo wao au tabia yao ya kula vizuri, lakini pia itawasaidia kuwapatia muda mrefu wa utulivu watoto hawa. Umeonyesha kuwasaidia watoto ambao wana autism, watoto ambao hawana uwezo wa kuingiliana pamoja na watoto wenzao, hawana uwezo wa kuwasiliana vizuri na wenzao. Kwa watoto kama hawa ambapo walivyosikilizishwa mziki mzuri walionekana kupona haraka zaidi ukilinganisha na watoto ambao hawakusikiliza kabisa, hawakusikiliza mziki. Lakini pia watu ambao walikuwa wanaumwa kiharusi, yani stroke, walipokuwa wakisikilizishwa mziki, tafiti zimeonyesha kwamba waliweza kupona haraka magonjwa yao kwa sababu ya kusikiliza mziki mzuri. Faida nyingine ya mziki ni katika swala zima la kuabudu. Ndugu mpenzi mtazamaji, mziki umetengenezwa kwa kusudi kubwa sana, hasa la kufanya ibada. Ukiangalia wanasema vitu vyote ambavyo tunaviona duniani na tusivyoviona viliumbwa hapa duniani, lakini mziki ni pekee kitu ambacho kiliumbwa huko mbinguni. Kwa hiyo mziki umetengenezwa maalum na Mungu kwa ajili ya swala zima la ibada. Kwa hiyo endapo kama ukifanya mziki, endapo unaimba ama unasikiliza, kumbuka kuna vitu hivi viwili: ama unasikiliza mziki ukifanya ibada kwa shetani, ama unasikiliza mziki ukifanya ibada kwa Mungu. Basi hamna kitu kingine zaidi ya hapo. Lakini kitu kingine ni swala zima la kulala. Mtu anasikiliza mziki dakika 45 hivi mpaka saa moja au nusu saa hivi kabla ya kwenda kulala, na itamsaidia sana kuweza kuimprove usingizi wake. Wanasema kwamba hii ni dawa nzuri zaidi kulinganisha na dawa zingine nyingi ambazo zina kemikali ambazo huwa tunatumia kwa ajili ya kuweza kuimprove usingizi. Tumia tu sikiliza mziki kidogo kama una shida ya usingizi. Ukisikiza mziki kwa dakika hizo utajikuta kwamba unapata usingizi mmoja mwanana sana kwa sababu tu ya kufanya mziki. Wanasayansi wengi sana ambao tunawafahamu wakubwa sana wanasupport sana swala zima la mziki. Nani asiyemfahamu Charles Darwin? Yeye alisema, if I had my life to live over again, I would have made a rule to read some poetry and listen to some music at least once every week. Huyu ni bwana Charles Darwin. Lakini Albert Einstein yeye alisema, if I were not a physicist, I would probably be a musician. La Jimi Hendrix yeye akasema he called music his religion. Yani yeye aliita muziki kuwa dini yake. William James akasema, I don't sing because I'm happy, I'm happy because I sing. Ni vitu ambavyo ni vizuri sana ndugu mpenzi mtazamaji. Unaweza ukatumia muziki badala ya dawa na faida zingine nyingi ambazo tutaendelea kujifunza hapa katika chaneli yetu ya YouTube. Kwa hivyo hakikisha umesubscribe, tuendelee kuwa pamoja katika chaneli yetu. Muziki, mtu anayesikiliza muziki ule ambaye anaupenda anasababisha ubongo wake kuweza kutoa kemikali tunazoziita dopamine. Hizi kemikali ni kemikali tunazoziita kemikali za furaha, na hivyo kumfanya mtu akawa ana furaha, mtu akawa amechangamka, mtu akawa anajisikia vizuri kwa sababu ya muziki. Ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza kuona hata mimi leo nipo na furaha sana ukilinganisha na siku zingine ambazo nilikuwa nikitoa masomo, kwa sababu huenda kwa sababu ya gitaa ambalo anapiga hapa brother Gerry. Hakikisha kwamba unamfollow kwenye account yake. Ana account yake ya YouTube pia unaweza ukamfollow, description imewekwa kwenye description box hapa chini. Unaweza ukamfollow kwa jina lake hilo la Gerry na ukaona nyimbo kazi zake zingine nzuri nzuri sana. Lakini pia katika channel yetu hii nitakuwa nikileta masomo mengine zaidi ya kuhusu muziki na afya. Lakini pia naomba uniambie kwenye comment hapo chini, je, ungependa kusikiliza muziki mbalimbali katika channel yetu? Ungependa kusikiliza watu wakiimba? Ungependa kutazama watu wakiimba? Huenda na mimi pia siku moja nikakuletea, kwa sababu mimi pia ni mwanafunzi wake. Huenda siku moja nikaja na alafu naamini utafurahi sana. Sasa tumalizie na kitu kimoja. Nitamwomba Gerry aweze kutupatia wimbo huu mmoja ambao naamini mimi na wewe mpenzi mtazamaji tutafurahi. Karibu sana Gerry.
Oh, oh, matibabu halisi pasipo dawa. Nature Care East Africa, matibabu halisi kwa mtindo wa maisha. Nature
Asante sana, ubarikiwe sana.
Mungu anaponya.
Barikiwe.
Nature